Maisha yangu atafanya na kwako. Niliyekuwa mlemavu akaniponya, niliyekuwa nazaa mapoza akanipa watoto. Pia kwako atafanya. Jambo lako ni kukubali na kumwamini Yesu aliye hai afanye kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Wewe ambaye ni kahaba, wewe ambaye ni kijana unakunywa pombe, wewe ni kijana ambaye unavuta bangi, Yesu mwana wa Daudi yuko hapa, anasema kwamba yasiyowezekana kwako, yeye anaweza. Yaliyoshinda wazazi wako, yeye anaweza. Yaliyoshinda babu zako, yeye anaweza. Hata kama umekataliwa na mke wako, hata kama umekataliwa na wazazi wako, Yesu anakupokea kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wengine tulikataliwa, wengine tukaonekana hatufai. Hata wachungaji wakatutusi, wachungaji wakatufukuza, wakasema kwamba tunazaa mapoza. Lakini Yesu aliye mbinguni alikumbuka maisha yetu, yakawezekana akatupa watoto, akatupa na kutembea. Yesu atafanya leo. Swali lako ni kumwamini Bwana, naye atatenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah. Shatu mikono yako juu, sema Jesus. Biblia inasema ya kwamba
kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya.
Jambo ambalo Mungu anataka kutenda maeneo haya. Wakati neno la Mungu linasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nataka uangalie kitu hapa. Kuna mambo ambayo ukianza kusimulia ndugu zako na marafiki wenzako, kusema kweli hakuna mwangaza unaonekana. Kusema kweli inaonesha huwezi enda mbele. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata kama mwangaza uonekane, mpendo wa Chunga Unga, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kama unanisikiliza sema amen. Gusa jirani yako, mwambie yanawezekana kwa Bwana. Wakati tunaangalia historia ya maisha yetu, kuna mahali ambapo tukijaribu kuangalia ukweli haiwezekani. Labda katika jamii ya kwenu hakuna hata mtoto mmoja ambaye amemaliza high school na kaenda university, maana sheria ama mambo ya jamii ya kwenu yanasema kuna mtu anaweza soma. Kusema kweli kwa mwanadamu hayo hayawezekani, maana kuna hata pesa za kuweza kupeleka mtoto shule. Hiyo ni historia ambayo huenda ikawa imeandikwa. Ninaongea na watu ambao wamebeba historia juu ya maisha yao. Kuna watu ambao wameandikiwa mambo ambayo ya kwamba kila mwaka lazima wazike mtu, lazima kijana angamie, lazima mtu apotee. Lakini kuna habari njema kutoka kwa Jehova ya kwamba hata kama yamekaa miaka mingi, hata kama yamemea mizizi, kuna kitu kinatendeka yasiyowezekana kwa mwanadamu. Nasema yasiyowezekana kwa mamako, yasiyowezekana Chunga Unga, oh, kwa Bwana yanawezekana. Kama unasema amina, ongeza amina kidogo. Sema ya kufukuza mapepo. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kitazaliwa, kuna kitu kitainuliwa tena. Jina la Bwana liinuliwe. Sema amina. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1 kuna historia ya watu wawili, Filipo na Nathanaeli. Ikafika wakati wakawa wanasemezana na mtu mmoja huyo, akaanza kumpa historia ya kwamba kuna mwanaume juu ya wanaume ambaye tumekutana naye, ambaye ameonekana kwa mji wa Nazareti, ambaye ameonekana Chunga Unga, ambaye ameonekana Taita, ambaye amekuja aliyetabiriwa.
Naona mtu anaitwa Nathaniel anasema hivi, je, kuna kitu kizuri? Je, kuna jambo jema laweza toka Nazareti? Ashukuriwe Bwana, maana jibu lilikuwa la kutetemesha. Sema fire, ongeza moto kidogo. Akaambiwa hata kama hakuna, njoo uone. Nasema kuna kitu, kuna historia inaandikwa, kuna mama anaandikishwa historia. Walisema utaweza, lakini utaambiwa njoo uone. Walisema utafungua biashara, lakini baada ya miezi kadhaa utaambia njoo uone. Maana Jehova atakuwa amefanya jambo. Kama unanielewa, gusa jirani yako, mpatie high five, mwambie ni mimi naondoka, naelekea. Sema ongeza sauti kidogo, ongeza sauti kidogo. Ninatabiri kwa jina la Yesu, ambaye hajawezekana maishani mwako leo yatawezekana. Nasema mwaka 2023 ni mwaka wako, nasema ni mwaka wako. Waliandika historia, lazima uonekane hospitali, lazima umeze madawa. Kuna historia Jehova anaandika, kuna jambo jipya Jehova anafanya. Simama kwa miguu yako, tembelea watu watano, waambie ninaondoka sasa, waambie ninaondoka sasa, waambie sasa ninaendelea. Shaka.
Walizoea kukuita miaka mingi, wamekuita mtu wa magonjwa. Miaka mingi wamekuona kwamba huwezi. Miaka mingi wamekuona kwamba wewe ni mchukiwa, wamekuacha kama pooza, wamekuita kwamba wewe ni waukiwa. Leo Bwana wa mabwana amekuja kukuondoa hapo. Bwana wa majeshi amekuja kukuondoa hapo. Haijalishi walikupanda wapi, wacha waliozoea kukoroga leo wakikuja watabaki umeondolewa. Wacha waliozoea kukuita majina leo watakapokuja watabaki umeondolewa. Waliokuita wewe ni malaya watakapokuja leo watapata Bwana amekuokoa. Waliokataa maisha yako leo Bwana amekukubali. Waliozoea kusema ya kwamba hautawahi fanikiwa, Bwana anasema leo ni siku yako. Waliosema ya kwamba hakuna siku utapenya, leo ni siku yako. Waliosema ya kwamba watoto wako watafeli, leo siku ya leo Bwana anawaweka sahihi. Waliosema watoto wako hawatawahi soma, Bwana wa mabwana anasema ya kwamba kuanzia siku ya Jumatatu ni masomo kwenda mbele, watoto wako watasoma namba plate. Waliosema wewe kupigiwa vumbi, Yesu anakuja kukupatia gari lako. Watabaki wakiulizana tumeendaje hapa, watabaki wakiulizana mbona mambo yamebadilika ghafla ghafla. Bwana mabwana yuko hapa leo. Mwambie mwenzako power, mwambie mwenzako power, mwambie mwenzako naondoka leo, mwambie mwenzako leo ninaondoka, mwambie mwingine tena ninaondoka. Haijalishi ni mambo gani unapitia. Wengine tuliokuwa hapa leo hatukustahili kuhubiri Injili. Wengine ambao tumesimama leo hapa tungelikuwa tumekufa kama si Bwana wa majeshi kusimama na sisi, tungelikuwa tumeshaondoka. Lakini Yesu alisimama akasema, mwanangu, niko na wewe. Alisema ya kwamba Ventus ameisha, alisema Ventus atakufa na ukahaba, lakini Yesu Simba wa Yuda alisimama akanisimamisha. Mpaka leo ninakwambia wewe ambaye historia yako ni mbaya, Yesu mwana wa Daudi yuko hapa leo. Ni wewe tu kubali abadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Wale ambao mmeketi pale, naomba tusogee hapa. Wale mmeketi pale, naomba tu tusogee hapa kwa uwepo wa Bwana.
Ninaposoma historia ya Mama Sara, Yesu Sara walimzoea kwa namna mbaya, Ana wakamzoea kwa namna mbaya.
Yes. Yes. Yes.
Ana akamwambia Mungu, nimeomba kwa namna hii sana, lakini Bwana wa mabwana, leo nimeamua kubadilisha maombi.
Yes. Yes.
Leo wewe jioni ya leo badilisha maombi, mwambie Bwana, leo nimebadilisha maombi.
Yes.
Wameniita tasa kwa muda mrefu.
Yes.
Baba, naomba uniondoe kwa utasa.
Yes.
Mwambie Bwana, nimebadilisha maombi. Wameniita mimi ni kahaba, Baba niondoe kwa kahaba. Mwambie Bwana, leo nabadilisha maombi. Wamezoea kunitukana mimi ni mtu wa chini. Baba, nabadilisha maombi.
Yes.
Bwana, badilisha maisha yako leo.
Yes.
Bwana, fanye kitu kwa maisha yako. Bwana, fanye kitu kwa maisha yako.
Sharababa.
Oh my God.
Nyosha mkono wako juu, sema Jesus, Sema Jesus mara tatu.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus.
Jina la Bwana liinuliwe. Kuna kitu kinatendeka, kuna jambo linafanyika. Gusa jirani yako, mwambie siku hii ya leo utaniona mbali, Mbali naelekea.
Yes. Siku hii ya leo utaniona mbali.
Jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana litukuzwe. Kuna mambo mazuri yatatendeka, kuna jambo.